Bahati ya kuwa na familia sasa, nimekuwa na mke kwa miaka 9 sasa, watoto wawili.
Ametajwa na mtandao wa Forbes miongoni mwa watu 10 wenye nguvu zaidi barani Afrika kwa mwaka 2014.
Kwa mtu yoyote watu
Ni naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia na mbunge wa Bumbuli.
kuwa na familia na watu wazuri
Haya ni baadhi ya mambo muhimu utakayofahamu kutoka kwake hivi karibuni.
afya njema na amani na utulivu.
Akiwa na miaka 5, yeye, bibi yake na mdogo wake waligeuka kuwa wakimbizi baada ya Idi Amini kuivamia Tanzania.
Kwangu mimi wache cheo, wache ubunge, waziri, tegemea Tulirudi huku nyuma maeneo ya Biharamulo, ndo zikiwepo na sehemu moja inaitwa Mwisa, ndo zikuwepo kambi za Watanzania waliokimbia vijiji vyao kutokana na uvamizi huo.
Jina lake la utani akiwa shule ya msingi lilikuwa ni January Makaptura.
Kwa sababu tu nilikuwa na mkaptura mkubwa ambao una kiuno kikubwa, alafu lenyewe kaptura.
Akiwa mfanyakazi kwenye kambi ya wakimbizi, alitokea kumpenda msichana mrembo wa kikimbizi kutoka Rwanda.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza zungumza na nini sasa alikuwa anapendeza, lakini kwa wakati huo
Lakini ukaribu wake na Rais Jakaya Kikwete ulianza kitambo, tangu Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nje ya nchi.
nilikuwa napata shida kwa sababu mimi nilikuwa kwenye nafasi ya saa nyingine nilikuwa naamua hata waziri kumwandikia kwamba bwana, mimi naona mambo yaende hivi.
Kipaji cha kuandika ndicho kilichompa nafasi.
Nilikuwa nimetoka shule naishi
Je, ni kweli ana mpango wa kugombea urais mwaka 2015?
na kwa hilo nenyewe ni muhimu kwa sababu rais ni kiunganishi cha Watanzania wote, wa dini zote, kabila zote, rika zote. Kwa hiyo unapoamua kugombea, lazima ugombea wako na uongozi wako utoe ishara ya umoja wa Tanzania. Kwa nenyewe hilo lazima kulifikiria. Shabiki Chelsea ni shabiki wapi?
Makamba ni shabiki mkubwa wa klabu ya Chelsea.
Mimi nimeshabikia Chelsea toka enzi hizi za Ruud Gullit na kine Gianfranco Zola. Wakati huo Chelsea ipo katikati, wala sio timu kubwa sana, lakini wanacheza mpira mzuri sana.
Mtandao wa Twitter una mchango gani kwake?
Na vivyo inasaidia kwa sababu moja ya sifa nzuri nadhani za kiongozi ni kufikika, kwamba iwe rahisi kwa wewe kufikika, watu wa kawaida waweze kuona na kukuelewa yanayoendelea,
Hayo na mengine mengi utayafahamu kwa undani katika mahojiano maalumu na January Makamba hapa Bongo5.com.
au ushauri. Kwa miaka 50 nimekutana na vijana wengi tu wa kawaida ambao wameomba miadi.